Ya kupendelea watoto. Ndio maana wale wakubwa wakamchukia Yusufu, sababu baba yake alikuwa anampendelea sana. Kanukuu na Biblia kabisa, maana alikuwa ni mwanae wa uzee, kwa hiyo alimpenda mno. Sema alimpenda kwa sababu pia alikuwa ni mtoto wa mke kipenzi chake. Na mimi nikamwambia ilikuwa ni halali, wala sioni kosa la mzee Yakobo kumpenda mwanae. Ananiambia kwa nini pasi haya malezi sio sawa? Nikamwambia hapana, yalikuwa sawa kwa sababu Yusufu alikuwa na miaka 17 peke yake za kukaa na baba yake. Muda wote anautumia kwenye manyanyaso, anautumia kwenye kutengwa na baba yake, na utaona impact ya ule muda wa kukaa na baba yake inaonekana ile nuru aliyoichukua kwa baba yake, akiwa maisha yake hayana form, lakini ndani ametanguliziwa nuru akiwa na baba yake. Mama yake amekufa, mzee anashindilia nuru, anaweka nuru, anaweka form. Ndio maana dogo huyu bado anachukiwa na ndugu zake, lakini maisha yake yana consistency, hayapindishwi. Ukiangalia haeleweki. Mara kameota ndoto, tuko shambani, miganda inaanguka, mara ndoto imegeuka, leo imekuwa ya jua na mwezi. Kwa hiyo ukiangalia kawaida hauelewi, unaona maisha yake sio ya kawaida. Mtu anasema miganda imemwangukia. Haya, wakafasiri, wazazi wakashtuka walipoambiwa hii ndoto ya jua na mwezi na nyota 12 zinaangukia. Maandiko yanasema wazazi wakashtuka, wakasema wewe, ina maana na sisi tutakuabudu. Maandiko yanasema wale wazazi wakaliweka neno hilo moyoni, maana yake walielewa kwamba huyu dogo atakuja kuwa mtu mkubwa na wote tutamwangukia. Na wakatulia, kaka zake wakapandisha chuki. Angalia maisha ya Yusufu kibinadamu hayakuwa na fomu, lakini ndani, kwa kuwa baba yake alitanguliza elimu ya Mungu, nuru ya kweli ambayo ikitangulia inatengeneza msingi wa kila kitu jema. Unajenga tofali baada ya tofali la uaminifu, la ujasiri, bila kuogopa, kutokata tamaa, kutokumsahau Bwana, kutokumkana hata katikati ya shida. Na ndio Yusufu namuona, angalia maisha yake, anatoka kwa baba yake anaenda kwenye shimo, anatoka kwenye shimo anauzwa, anamaliza kuuzwa kuwa mtumwa, kuwa mtumwa gerezani. Kibinadamu ukiangalia ni kama wakati ule ambapo Mungu ametamka let there be light, no trees, no birds, no fish, hakuna kutenganisha maanga, lakini ndani ameshatamka kuna nuru. Na baadaye ndipo muunganiko wa mlolongo wa matukio haya unatokea. Ni Mungu alikuwa anaenda kulitunza taifa lake kule Misri, na akamwandaa bwana mdogo aende kule. Na ndugu zake wanapokuja kumwambia, dogo, vipi, tunaomba utusamee, tulikutenda vibaya. Akasema hamjanitenda vibaya, ila Mungu aliwatumia ninyi kunileta huku ili kulihifadhi taifa lake. Tabia ya nuru mojawapo ni kutengeneza muundo wa maisha yetu, muundo wa tabia, muundo wa fikra. A blueprint ni ile copy original ya maisha yetu. Ndiyo tabia ya kwanza ya nuru. Kwa hiyo nuru inapoingia kwenye maisha yako inatengeneza foundation, inatengeneza msingi wa tabia thabiti. Leo hii tunao vijana ambao ni weak, ni dhaifu, anachukuliwa na mazoea yoyote na nidhamu yoyote na upepo wowote, hana tabia imara. Tabia yake aliyonayo ni ya wanatukasa, ni mwanatukasa. Lakini kimsingi akikutana na mazingira magumu anakata tamaa, ni mwepesi kuuza uaminifu wake, ni mwepesi, maana the foundation is not the light. Bado tabia ya mwanga ya kwanza ya kuleta form ya kwamba mimi ninadhamiria. Yusufu anapoambiwa na yule mama, njoo ulale na mimi, anamwambia wewe mama, huu ubaya na ufanyaje nimkosee Mungu wangu, sio baba yangu aliyenipa maagizo. Maana leo tuna vijana ambao wanaogopa kutenda dhambi. Kuna vijana ambao msingi wao wa kutokutenda dhambi ya zinaa ni kwa sababu ya ujauzito. Kwa hiyo kama swala la ujauzito lisingekuwepo, huyu ni mzinzi. Anaogopa kwa sababu kuna magonjwa. Hamna magonjwa, huyu ni mzinzi. Yaani uaminifu wetu na mwanga wetu umejengwa kwenye tabia ambazo sio imara. Kwa vile ni kiongozi wa TUCASA, nikifanya hivi wakaniona je? Sio tabia yake. Na hawa ndio ambao wanaenda kuwa wazee wa kanisa, wanaenda kuwa viongozi, wanaenda kuwa wachungaji, wanaenda serikalini. Weak in character, tabia dhaifu. Kwa hiyo akikutana na upepo wowote ameenda.
Hawa ndio ambao wanaenda kuwa baba wa familia. Piga picha, unaolewa au kuoa mwanamke ambaye tabia yake sio thabiti, immature, hawezi kujitawala popote. Akitoka kwenda semina haoni sketi zimejaajaa, yumo. Toka kwenda semina, yumo. Atoke mahali wapi, lazima angalie upenyo, maana ni dhaifu, bado msingi wa nuru, tabia yake haijamtengenezea, haelewi anakoenda. Formless is chaos, ni mvurugano. Na haya ndiyo maisha ya vijana wetu, chochote kinamchukua na upepo. Haone hao wanavaa hivi, ameenda. Formless ni character. Haone hao wamekuja wanafanya hivi, ameenda. Haone hao wanadharau, yumo. Mizaa ya namna hii, yumo, na kadhalika. No purpose at all. Tabia ya kwanza ya nuru ni kuweka form. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, weka form. Ndiyo Mungu, nina karama ya kuimba, but let there be light. Weka tabia yako ya nuru, tengeneza msingi. Hata kama maisha yangu sasa hivi nikitafuta historia yake hayakonekti kutoka kwenye shimo kuwa mtumwa, kutoka mtumwa kwenda gerezani, havieleweki. Nimetoka kwa mama wa kambo, nimeenda kwenye changamoto, nimekosa mkopo, niko kwenye changamoto hii. It's like haina maana, but God, please let there be light. Hamna form. Na hii ndio ambayo tunaogelea vijana wengi na watu wengi wa Mungu, tunaogelea kwenye formlessness, kwenye hamna kitu, haijawekwa. Angalia consistency ya Ukristo wetu, haina maana. Leo tunawahi, kesho hatuwahi, kesho waaminifu, kesho tumeanguka na kadhalika. It's formless, haieleweki. Matoleo formless, ibada formless, maombi formless, ni ya msisimko. Sababu najiuliza, kama uamsho ni wa kweli na huwa tunaamka, kwa nini tunaenda kwa msisimko? Leo nani amekuja? Fulani, tunarundikana, tumejaa. Baada ya hapo tunaondoka. Is this gospel of God or the gospel according to the preacher? Hii ni ibada ipi? Wakati wa mitihani tunajaa kwenye vyumba vya ibada. Pastor, mwiteni pastor tuombe, tunaingia kwenye kipindi cha mitihani bwana. Tujiweke wakfu. Tunaingia kwenye mitihani. UE imekaribia hapo. Wakati karo hakuna, jamani wanatukasa, kuna wanatukasa mwenzetu hana. Wakati ipo huonekani. Utakuja kuona mchana kazi ya nuru. Yesu ana kesho ndio tutaiona vizuri. Yesu anaposema ninyi ni nuru ya ulimwengu, hasemi nendeni mchukue nuru. Anasema chukueni, hamna. Anasema ninyi ni nuru. Kwa hiyo Mungu hatupi umiliki wa nuru kwamba tuibebe. Anatupa identity. You are the light. Kwa hiyo tunapojitambulisha hapo, let your light shine, ni nuru, anasema ni identity, identify yourself with it. Now if you want to identify yourself with the light, that means let your life be in form. Maisha yako ya kiroho yaeleweke kabisa kwamba yule pale leo hii, I am tired of the young vijana ambao hawana msimamo, haeleweki. Leo hatuna msimamo, haupo. Hebu watu na wafahamu ya kwamba yule bwana ukimfuata kwa hili umefeli, acha tu. Let there be form. Tabia ya kwanza ya nuru ni kutengeneza msingi wenye maana, muundo wa kitabia, muundo katika ufahamu, ndio mafanikio yajengwe katika mfumo huo. Naam, ndipo Yesu anaongea katika fungu la Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 5, msomaji, tunapomalizia.
Yohana 1:5 anasema,
Yohana 1:5
1:5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani,
anasema, tabia ya hii nuru ni kung'aa gizani. Tutaona hilo neno maana ya kung'aa vizuri jioni.
Wala giza halikuiweza.
Always darkness is weak before the light. Siku zote nuru ni dhaifu mbele ya giza. Nuru inapotokea ndiyo hivyo.
Sasa angalia tulivyovurugiwa: viburi, kujiinua, kutokujali, mizaa, na shetani anapambana kabisa tusiruhusu nuru ya Kristo. Maana tukiwa na utaratibu, tukiwa na mpangilio, shetani ndiye baba wa disorganization. The chaos is devil himself, ndiye baba wa mivurugano. Maana katika kuvuruga ana manufaa, katika kuharibu ndimo anamoshindia, na ndiyo kazi yake siku zote is the devil. Hilo neno devil kwa Kiyunani diabolos ndio linatafsiriwa is to separate, to put a shadow, kuweka kivuli, kutenganisha, ndio maana ya hilo jina lake. Kwa hiyo ni kazi yake to separate, separate. Ana separate kwa nini? Kwa kuweka mashaka. Ati Mungu ndivyo alivyosema, put the shadow. Kwa hiyo kwenye ujasiri ambao Mungu anaweka, yuko pale siku zote kupambana na nuru kwa kuweka shadow, kwa kuweka giza. And a kind of darkness is from the devil, because God is the father of light. Mungu ni baba wa mianga. Taliona hilo fungu jioni pia. Anaitwa baba wa mianga. Any formless in your life, any chaos in your life, hauoni mpangilio, tabia zako haziendi, maisha yako hayaja align na wokovu wetu tunaochuchumilia. Please come back to the light. Rudi ili ijengwe tabia, utengenezwe mfumo. Wengi tuna mipango mikubwa hapa ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Tuna mipango, lakini what is the base? What is the foundation? Is it the light au ni maisha haya tu? Nini ni msingi wa ndoto na maono yako? Maana leo tuna ndoto nyingi ila hazina hekima. Leo tuna vijana wenye uwezo mkubwa, akisimama akaongea, lakini ndani yake hakuna msingi, na ndio maana wanaibuka baada ya miaka miwili unasikia ametoroka, baada ya miaka miwili ni mjamzito, baada ya mwaka aliacha kanisa, baada ya nini amefanya hivi, baada ya nini aliolewa kule, baada ya huko alifanya hivi. Wako wapi vijana wenye uwezo ambao watakubali formness yao, uwepo wao, muundo wao uwekwe kwenye msingi wa nuru, ambao huo ndio unaoshikilia uwepo wa dunia hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ninawatambulishia kwenu tabia ya nuru. Tabia namba moja ya nuru ni kuleta umbile halisi ambalo dunia alikuwa haina. Ni kuleta umbile halisi ambayo mioyo yetu ilikuwa haina, na kwa kuwa ni uwezo kutoka kwa Mungu mwenyewe ambaye ndiye muumbaji wa aina zote mbili za uumbaji. Uumbaji wa kwanza kwa maana ya creation na uumbaji wa pili kwa maana ya salvation. Yani uumbaji wa kwanza kwa maana ya uumbaji na uumbaji wa pili kwa maana ya ukombozi. Yeye huyu ndiye analeta. Kabla ya kuumba mara ya kwanza anasema na iwepo nuru. Anapokuja kuumba mara ya pili kwa ukombozi kupitia Yesu Kristo, Yesu anajitambulisha, I am the light of the world, mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo uumbaji wote unatanguliwa na nuru. Any kind of creation, even of character, iwe ni ya tabia, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya maisha, iwe ni ya ndoa, ya mafanikio, without the foundation of the light, which is the power of God, the life from God itself, haiwezekani kusimama na consistency ya maisha ya kiroho. Iruhusu tabia ya mwanga, tabia ya nuru, kabla haijamulika nje ianze kutengeneza. Mwambie Bwana, mulika kwenye Ukristo wangu, make it tengeneza form ya Ukristo wangu, itengenezee hapa. Ni kweli haina consistency sasa hivi, mara nasoma Biblia, mara sisomi, mara naona maombi yana sawa, mara sioni yako sawa. Mungu tafadhali nitengenezee form ya maisha yangu ya kiroho. Tafadhali Mungu nitengenezee form ya maisha yangu ya kiuchumi. Make it. Tafadhali Mungu create, tamka, let there be light. Maisha yangu ya uchumi siyaelewi, hayana msingi, hayaeleweki yanakokwenda. Maisha yangu ya kifamilia na mahusiano, Mungu ninakuomba yatengenezee form. Sielewi nahitaji mtu wa namna gani kwenye mahusiano, itengeneze form. Sielewi ni mwanamume gani sahihi ambaye umekusudia, tengeneza form. Maana leo niko na huyu, naona huyu anafaa, nikiona mwenye hela naenda, nikiona anayejielewa na Mungu nisaidie ili nitoke katika wimbi hili. Naam, wito wa tabia ya nuru mchana wa leo ni huu. Wangapi wanaruhusu nuru iwe msingi wa maisha yao? Hata kama maisha yanaonekana hayaeleweki, Mungu anaruhusu uende huku kama Yusufu, uende kule, uende kule, lakini baada